Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajahamishwa bado yuko chini ya utawala wa nani? Wa shetani. Na kwa hiyo huyo shetani anaweza akamuingia wakati wowote. Tayari yuko chini ya shetani. Na kama hauna Yesu, shetani anaweza akakunyaka kwa kukuonea au kwa uhalali. Kuna watu kwa kupitia ngono waliingiwa na mapepo. Tendo la ngono linaweza kusababisha mtu akaingiwa na pepo. Pepo la mikosi, pepo la laana na vurugu zote. Bwana asifiwe sana. Wizi unaweza kusababisha mtu aingiwe na nini? Na pepo. Dhambi yoyote mtu anayoifanya ni mlango wa pepo kufanyaje? Kuingia. Wewe mtu ambaye hana Yesu akishikwa na tamaa ya mwili akaenda kulala na kahaba mara ya kwanza, mapepo yataona. Akienda kulala naye mara ya pili, mapepo yataona. Akienda mara ya tatu, tayari inakuwa ni ibada. Kwa hiyo kwa sababu ya Warumi 6:16 maandiko yanasema yeye mliojitoa nafsi zenu kumtii mmekuwa mtumwa wa huyo. Kwa hiyo kama ulitoa mwili wako kutii zinaa, kutii ngono, maana yake unawekwa chini ya pepo la ngono. Kuna pepo kabisa linasimamia kitengo cha zinaa na uasherati na ngono. Mama wa ukahaba Yezebeli ndio kitengo chake. Anajihusisha na picha za ngono, anajihusisha na mambo yote ya punyeto, mambo yote ya zinaa, uasherati, mambo yote ya uchafu uchafu, ushoga, usagaji, ubakaji. Ni pepo kabisa na lina vibaraka vyake. Ni kama mamlaka fulani hivi, lina vibaraka vyake. Likiona mtu umeenda mara ya kwanza, mtu mara ya pili, unasema yule amekubali yule wetu. Na hutajua yameingia saa ngapi. Yakija asemi ngongongo odi, tumetumwa na Yezebeli, wamesema a. Ile umeenda umepata uloda mara ya kwanza, umepata uloda tena, basi unapata uloda na mapepo. Bora utulie tu, ufunge ndoa halali, ililo jambo lisio na mapepo. Haya, sio somo langu, lakini hiyo ni moja kati ya njia ambazo mapepo yanaingia watu. Na nielewa vizuri. Lakini kimsingi mtu ambaye hana Yesu, hana roho inayomwangalia juu yake, huyo yuko chini ya shetani, na shetani anaweza akamuingia wakati wote. Ingawa ndio hivyo, picha chafu, unaweza ukaangalia picha chafu, mapepo yakafanyaje? Yakaingia. Unajua zile video za ngono zote kuna roho inayowatumikisha wale watu kufanya. Si unajua unapotazama mnashirikiana, mnakuwa katika kaumoja kenu, ka group kenu hivi. Kwa ile roho inafanyaje? Inasambaa. Mtu anaweza akapata mapepo kwa roho kwa namna hiyo, kwa namna ya tendo kabisa, au kwa kuangalia, kwa kusikiliza mamiziki ya kishetani. Mamiziki haya ya kishetani, si unayajua? Unayajua? Nisikilize, unajua kuna watu wanawapa malaika wakati mgumu sana kwa kuchanganya mambo. Kwa kufanyaje? Huku anamkiri Yesu na huku anapenda nyimbo za kishetani. Hii nyimbo inaonekana kabisa ya kishetani, inazungumzia makalio, inazungumzia ngono ngono, wizi wizi kabisa. Kila kinachosema humo ni nini? Ni ushetani. Na anapendwa, anamsikia ni mpendwa, anaangalia huku, anacheki, hamna watu, ana enjoy. Malaika anasema huyu ni wa kule au ni wewe? Unakuta hata mambo yake hayaeleweki, yani hayaendi, anakuja anatuta maombi tumuombee, lakini sasa huku ana vitu vyake anafanya, anavuruga mambo.
Amina.
Mapepo anataka tuingie sisi au huko na malaika, tuje au tusije. Sasa mbona mara unaenda unaombewa alafu unataka unarudi tena na huko, kunakuwa na vurugu kwenye maisha yako.
Anataka yaingie, hayaruhusu kuingia, lakini anayapenda kidogo, lakini hayataki. Sasa hawaelewi. Ndio mikwama inapobaki. Lakini hizo ni njia ambayo mapepo yanaingia watu. Miziki na roho nyuma yake. Mdundo ule unakusisimua. Kuna roho pale inakusisimua na inataka ikuingie. Wasipokuwa makini, unaweza ukayakaribisha. Roho, mapepo ni roho, inaweza ikamuingia mtu. Na hairuhusiwi kabisa kuwaingia watu waliomwamini Yesu. Lakini sema lakini, ukimpa nafasi hana hiana. Kuna mwanafunzi mmoja wa Yesu, mwanafunzi kabisa, alikuwa anatembea na Yesu, aliingiwa na pepo. Aliingiwa na pepo. Yeye alikuwa mwizi, anapenda tu hela. Ndio kilichomfanya pepo amuingie. Unamjua anaitwa nani? Yuda boy. Luka 22 mstari wa 3. Luka 22 mstari wa 3, maandiko anasema shetani akamuingia Yuda. Shetani akafanyaje? Kwa Mkristo akiwa hayuko makini, nina Wakristo nimewahi kuona Mkristo kabisa ameokoka lakini ana mapepo. Ni kama kumuona mbuzi anapaa. Ni kitu cha ajabu kabisa. Lakini kinaweza kikatokea mtu asipokuwa makini. Haipaswi kabisa Mkristo kuingiwa na pepo. Yeye anatakiwa awe anatoa nini? Mapepo. Lakini asipokuwa makini, akijihusisha na vitu vya kishetani shetani, atashangaa. Wewe ni Mkristo alafu bado unaenda kwa waganga wa kienyeji. Una kailizi kako na maombi na kailizi. Unacheza wewe na mapepo. Wewe ngoja tu. Sema huyo sio mimi. Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yanaweza akawaingia watu. Shetani hata mtu hajafanya zinaa, hajakuvuta sigara, hajavuta bangi, hajaangalia picha zozote, anaweza tu akamdaka kama hana Yesu, akamvamia, akamuingia. Huwa anaingia watu kwa uhalali au kwa nguvu. Kwa nguvu, kama mwindaji anamuinda mtu, anamkamata, anamuingia. Unanielewa? Kwa mtu kuwa salama anatakiwa amwamini nani? Yesu. Na anayemwamini Yesu akae atulie ndani ya Yesu, asiwe na tanga tanga. Umenielewa? Hilo swala la kwanza. Swala la pili, nimekuelezea kidogo kwa nini shetani anaingiaje watu. Anaweza akaingia tu kwa kuonea, ameamua tu akuonee na wewe hauna ulinzi. Kwa hiyo anaonea. Habari za Yesu wa Nazareti, kitabu cha Matendo 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta kwa nguvu na kwa Roho Mtakatifu, akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. Ibilisi anaweza akakuonea, hana sababu wala uhalali wa kukutesa na akaja akutesa. Kwa nini? Kwa sababu hauna mtetezi, hauna Yesu, unakuwa chini ya uhalali wake. Kwa hiyo anakuvisha mapepo, ana ajenda, anataka atimilize kusudi lake kupitia wewe. Anaweza akamvisha mtu mapepo. Sema mimi. Sema mimi. Kuna wengine hawasemi haya, usiseme. Sema mimi kwenye maisha yangu sitakumbwa na roho ya chafu, na roho chafu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimejipanga kutoa mapepo yote, kutoa mapepo yote, mapepo yote yatakayokuja karibu na mimi nitayatoa kwa jina la Yesu. Tafuta watu wanaumwa umwa. Sawa sawa. Wengi wanakuwa na mapepo kwa sababu moja kati ya mapepo ni kutesa mwili, kupelekea mateso kwa watu. Na anatumia vimbe, maumivu ya kichwa. Ukisikia mtu ana maumivu ya hivi, mwambie mimi pamoja na mambo mengine ninaweza nikakuombea ukapona. Weka mkono juu yake, shughulika na yale maumivu, kemea, alafu utaona kitakachotokea. Ukiwa unajua kwamba kama ni pepo litafanyaje? Litatoka. Sawa.
Sawa. Swali la pili, kwa nini watu wanaanguka wakiwa na mapepo? Kwa nini wanafanyaje? Wanaanguka. Kwa nini watu wanaanguka? Kwa nini watu wanaanguka? Mara ngapi umeona tukiombea watu mapepo yakilipuka kunakuwa na vurugu? Toka stoki, toka toka. Umeshawahi kuona? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. 11, maandiko yanasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nimekwambia Mungu ana ajenda yake na shetani ana ajenda yake. Mungu anapotaka kutanua ajenda yake, kwa sababu shetani ni mbishi, anatumia nguvu. Watu ni mali. Shetani anahesabu watu kuwa mali, Mungu anatazama watu kama wanaye. Kwa hiyo huwa kuna mashindano yanatokea. Kama mtu ana nyumba na unataka uteke nyumba yake, lazima ukashughulike na nani? Unashughulika na nani? Na mwenye nyumba.